Naitwa Antonia Herman Nsimbi. Mimi ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Nimechukua digrii ya uandishi wa habari. Nilivyomaliza nikaenda VETA nikachukua kozi ya ushonaji na ubunifu wa mavazi. Nilivyomaliza VETA, nashukuru Mungu nimeweza kufungua kampuni yangu inajulikana kama Nsimbi Trends. Tunadili na kubuni na kushona nguo aina mbalimbali. Katika maonyesho haya ya kimataifa ya Sabasaba, niko hapa kuonyesha fahari ya Mtanzania. Niko na bidhaa tofauti tofauti ambazo nimetengeneza mimi mwenyewe na zimetengenezwa kutokana na kitambaa kinachopatikana hapa hapa Tanzania. Kwa mfano, nina haya mashati ambayo bidhaa yake inatokana, hiki kitambaa kinatengenezwa hapa hapa Tanzania, lakini hii rangi nimeipika mimi mwenyewe, ili nimeipika kutokana na jani la kitunguu. Unaweza ukaona hii jani la kitunguu, mtu mwingine masokoni wanatumia hili jani, hapa lilikuwa halina thamani tena, likiwa limetupwa, lakini mimi nimeliokota na kuongeza thamani, nimeweza kutengeneza kama unavyoona hii rangi imetokana na ganda hili la kitunguu. Pia unaweza ukaona rangi hii hapa, hii rangi nimeweza, hii shati hii asili ya kitambaa ni cheupe, lakini mimi nimeweza kukipika kwa kutumia madafu. Tunaweza kuona hapa mjini sehemu nyingi sana wanauza madafu, na baada ya matumizi yake wanayatupa, lakini mimi nimeweza kuokota yale madafu na kutengenezea rangi kama unavyoiona. Rangi yake imekuwa rangi asilia, yote imetokana na kutokana na asili ya mimea. Na sio hapo tu, kuna rangi nyingine kama unavyoona, hii ni rangi ya parachichi. Watu wengi tunapenda kula maparachichi na tukishakula maparachichi tunayatupa, lakini mimi nimeweza kuyakusanya maparachichi na kuyaona kama unavyoona. Hili ni ganda lilikuwa halina thamani, lakini mimi nimelichukua na kuliongezea thamani na nimeweza kutengeneza hii rangi. Hii rangi yake imetulia, unaweza ukaiona, mtu yote anaweza akaipenda. Hiyo yote imetokana na asili, rangi asili ya mmea. Kwa haya yote yanapatikana VETA. Karibuni sana VETA, muweze mkajionea mambo mbalimbali na mkaweze kujifunza jinsi ya namna gani unaweza ukaboresha ubunifu wako wewe kama kijana, wewe kama designer. Nawakaribisha sana mje kujifunza vitu mbalimbali. Sio hivi tu, yapo mambo mengi yanapatikana VETA.
Jina naitwa Brian Bozo. Nimenufaika na mradi wa YEFFA, nipo kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka 2026. Nimenufaika na mradi wa YEFFA, nimefanya agromechanic ambayo ni agromechanic ni mfumo wa kufanya practical kwa matrekta, na pia kuna mfumo wa irrigation ambao ni mfumo wa kufunga mitambo kwenye mashamba ambayo ya umwagiliaji. Pia tumejifunza post harvesting. Post harvesting ni mfumo wa kuhifadhi vyakula ambavyo tumelima. Kwenye mradi wetu huu wa YEFFA ambao ni agromechanic tumenufaika sisi kama mimi nimenufaika kwenye huu mradi. Nimepata ujuzi ambao unaweza nikajiajiri mwenyewe ama nikaajiriwa pia. Pia kwenye huu mradi kwenye agromechanic unajifunza kwa mwezi mmoja, kwa irrigation unajifunza kwa wiki 2. Fursa zipo jamani, naombeni karibuni sana, fomu zipo online za kujiunga na hii. Tupo Arusha, tupo Morogoro, tupo Mwanza, tupo Lindi, karibuni sana. Sisi unaweza ukishamaliza mafunzo hayo unapata cheti na pia unakaribishwa, unapelekwa field. Mfumo wetu huu unatoa maji kwa matone pole pole, ambayo vitobo vyake vinakuwa pembezoni huku. Hii sana sana inatumika kwenye eka 2 ama eka 5 ambayo unalima mazao madogo madogo. Kwenye mfumo wetu huu maji yanatoka kwenye tenki yanashuka polepole kwenye connector ambayo zinapita hapa. Ikishapita hapa unafungulia kwenye drip, zinapita huko kwenye drip vizuri sana.